Sema amina ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Leo tuna ibada maalum sana, na ibada hii ni ibada ya kufufua mahusiano yako binafsi ya kiagano na Mungu ambayo yaliyokufa.
Yes. Amen. Amen.
Kufufua kusudi la Mungu ambalo la kiagano lililokufa ndani yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Na hii ni la muhimu sana kabla tujaingia katika kipindi chetu cha ndoto.
Ndiyo.
Nikupitishe kwa dakika chache ili uweze kuona, kwa sababu yako mambo ambayo Mungu anazungumza na wewe kupitia ndoto, na yako mambo yaliyofichwa kupitia ndoto, na kwa sababu tu unadharau ndoto, basi na maisha yako yanakwama.
Amen. Yes. Amen.
Mara nyingi ukiwa unamlilia Mungu juu ya yale ambayo yanakusibu, Mungu hana tabia ya kunyamaza. Hata kama hauna mahusiano mazuri na yeye wala hauna mawasiliano mazuri na yeye, atakujilia tu katika ndoto na kukuonesha mahali maisha yako yalipokwamia kupitia usingizi wako, kwa sababu maandiko yanasema Mungu husema mara moja hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Katika maono ya usiku, usingizi mzito unapowajilia watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatilia muhuri mafundisho yake, kwamba kama kuna mahali popote ulipokwamia, lazima akufunulie kupitia ndoto zako.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ukidharau, manake umeidharau hatima yako.
Amen.
Mahusiano ya binafsi ya kiagano kati yako na Mungu yaliyokufa.
Amen. Amina.
Fatana na Ufunuo sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, naomba tusome pale.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
ndiyo, haya ndiyo anayonena huyu aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
Na yajua matendo yako, ya kwamba unalo jina la kuwa hai, lakini wewe umekufa.
nawe umekufa. Mstari wa pili.
Ndi hapo hapo inatosha. Hebu endelea mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Ndiyo,
Uwe mwenye kukesha,
kuanzia sasa uwe mwenye kukesha
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
ili uyaimarishe mambo yaliyosalia ambayo na yenyewe yamekaribia kufa.
yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Na hii ni kwa sababu sikuona kwamba matendo yako yamekamilika mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana kukesha ili kuyaimarisha mambo ambayo na yenyewe yako mbioni kufa.
Amina. Amen. Yes.
Manake lile agano na lile kusudi ambalo Mungu amekusudia katika maisha yako, anasema jina la kuwa hai unalo.
Amen. Amen. Amen.
Manake jina la kuwa hai ni jina la Yesu Kristo.
Amina.
We ni Mkristo safi, wakati mwingine umebatizwa, wakati mwingine labda umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini kufuatana na mwenendo wako unagundua mahusiano yako na Mungu yamekufa ya kiagano, kwa sababu kila mtu duniani ana agano na Mungu, na kwa sababu Mungu ana vizazi vingi tokea Adamu mpaka leo hii, wako vizazi vimeshatangulia vimekufa, na viko vizazi ambavyo viko hai.
Amen. Amen. Amina. Amen. Kabisa. Hey. Amen. Amina. Amen. Amen. Oh yes. Kabisa.
Na kwa sababu ya vizazi hivi vingi, Mungu ana tabia ili
Amen. Hey.
asisahau uhusiano wako na yeye, anaweka kitu kinaitwa agano.
Sawa. Amina.
Na agano ni makubaliano yako na Mungu.
Amen. Oh yes.
Neno agano ni makubaliano, na agano lisilosahaulika ni agano lenye kiapo cha damu,
Amen. Amen. Amina.
kwamba dhambi inapokutenga mbali na Mungu, maovu yanapokutenga mbali na Mungu, mabaya yakaanza kukufuata, ukianza kulalamika na kulia, Mungu ana tabia ya kulikumbuka agano.
Amen. Ndiyo. Hey. Hey. Asante Bwana Yesu.
Mungu asahau chozi la mtu.
Ndiyo.
Mungu asahau huzuni ya mtu.
Ni kweli.
Mungu asahau kuonewa kwa mtu.
Hey.
Mungu asahau maumivu unayoyapitia, na yeye mwenyewe huwa yanamsumbua.
Ndio. Amen. Amina.
Kwa sababu maandiko yanasema Mungu yeye hawatesi wanadamu.
Hey.
Wanadamu wanateswa na Ibilisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo unapougua anasema nimesikia kuugua kwao, nimeyaona maumivu yao, nimeona machozi yao, nami nimekumbuka agano, na sasa nimeshuka ili nipate kuwakomboa.
Amen. Amen. Amina. Na. Oho. Asante Bwana Yesu.
Agano liko wapi? Liko kwenye kitabu cha hatima yako.
Amen.
Zaburi 40 na mstari ule wa 7, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi.
Kitabu cha Zaburi sura 40 mstari wa 7, nasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo, ndipo niliposema, tazama nimekuja
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo
katika gombo la chuo.
nimeandikwa, nimeandikiwa.
Ndivyo ulivyoandikwa.
Katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Soma kama ilivyoandikwa.
Kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 7, nasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja,
Ndipo niliposema, tazama sasa nimekuja
katika gombo la chuo nimeandikiwa.
katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Yeah.
Yako mambo ambayo Mungu amefanya nini? Ameniandikia.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Narudia tena, Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hakuna anayezaliwa duniani ambaye hajaandikwa na Mungu.
Amen. Kabisa.
Watu wote wanaozaliwa duniani wako kwenye kitabu cha Mungu kinaitwa gombo.
Ni kweli.
Gombo la chuo, chuo cha Roho Mtakatifu kilichobeba hatima yako.
Amen. Hey. Amina.
Sema amen ya radi.
Amen.
Sasa pamoja na kuandikwa humu kwenye hiki kitabu, lakini Mungu anaweza akasahau kufatana na we mwenyewe umejitenga mbali na uso wake.
Sawa. Yeah. Mbali.
Mungu akasahau. Ndio maana anaandika kwenye kitabu asema, unikumbushe, njooni tuojiane,
Amen. Amen. Amina.
unikumbushe, eleza mambo yako upate kupewa nini?
Amen. Amina.
Haki yako.
Amina.
Wewe unaweza ukawa unakumbuka agano lako na Mungu wakati fulani mlipokuwa mnaagana, wakati unapotoka mbinguni, kwa sababu mwanadamu ana utu wa aina mbili.
Hey. Amen. Ndio. Ehe.
Mtu wa kwanza atoka mavumbini na huyu ni wa udongo.
Amen.
Kama wote wa udongo walivyo, na huyu wa udongo ndivyo na yeye alivyo.
Amina. Amen. Amen.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Amina.
Kama alivyo wa mbinguni, na sisi tulio mbinguni, tulio wa mbinguni ndivyo tulivyo.
Ndio. Oho.
Na huyu wa mbinguni ni roho.
Amen.
Mwenye agizo, aliyepewa agizo na Mungu ni yule wa rohoni aliyetoka mbinguni, ndiye aliyepewa maagizo kwamba nakutuma duniani kwa ajili ya kwenda kutekeleza 1, 2, 3.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Eh.
Anatoka kule akiwa amepewa agizo. Ndiyo maana Yeremia anasema, nawezaje kunyamaza ikiwa nimepewa agizo?
Oho. Ndio. Amen. Amina.
Manake yule mtu wa ndani ana agizo.
Eh.
Mtu wa pili huyu ambaye ndiye wa udongo, yeye amebeba agano.
Ndio. Amen. Oho.
Kwa nini? Ana damu na nyama, na agano liko kwenye damu.
Yeah. Amina.
Agano liko kwenye damu.
Amen.
Agano ni makubaliano kwamba karama, vipawa, huduma, nguvu ya kutimiza maono, nguvu ya kutimiza ndoto, nguvu ya kutimiza kusudi iko ndani ya nini?
Ndio. Sawa. Ndio. Amen. Ehe. Ndio.
Ya agano.
Ni kweli.
Sasa basi sema uasi wetu wa kimiungu umefanya agano limekufa, kwamba walipochagua miungu mipya ndipo kukatokea na vita malangoni.
Amen. Ndio. Kabisa. Amen.
Sasa karama unazo, vipawa unavyo, huduma unavyo, lakini damu yako imeingia maagano na miungu ya kifamilia, kwa maana ya mizimu, upande wa baba, upande wa mama, wachawi na waganga wamekushambulia kwa kukuchanja chale na kukulisha vitu na kukuingiza kwenye maagano ya kimizimu, maagano ya jina, maagano ya nywele, maagano ya kucha, maagano ya vitomvu, na wanavyo kwenye himaya zao kufatana na mila za kifamilia.
Yes. Ndio. Yeah. Amina. Amen. Amen. Ndio. Ni kweli. Ndio. Amen. Amen. Kabisa. Amen.
Kwa hiyo unajikuta sasa wao ndio wana control nyama na damu
Yeah. Tusaidie Bwana Yesu.
kutokea gizani, kutokea rohoni, wana control nyama na nini?
Ndio. Ndio.
Na damu.
Damu. Yeah.
Unajikuta unakotakiwa kwenda uendi, unaburuzwa kwenda usikotaka.
Oh yes. Asante Bwana Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Vipawa vya Mungu vinakufa, vipawa vya shetani vinainuka.
Amen. Kabisa.
Mwili ni ule ule, damu ni ile ile, mtu ni yule yule, lakini matendo anayopandikizwa ni ya kuasi Mungu.
Ile ile. Yule yule. Ndio. Uasi.
Una nguvu zaidi katika kutenda dhambi kuliko nguvu katika kutenda mema.
Kabisa.
Unasukumwa zaidi katika kufanya mabaya kuliko katika kufanya mazuri.
Ndio. Yeah.
Nini kimetokea?
Tafakari.
Shetani in control.
Yeah.
Amekamata chumba cha kucontrol.
Kabisa.
Amemuovertake Roho Mtakatifu. Ndiye anaye control kila kitu, akili, ufahamu, ana control kila kitu ndani yako.
Kila kitu.
Unajikuta unavyoviongea sio vile ambavyo Mungu alikuwekea mdomoni. Unajikuta unavyovitenda sio vile ulivyopandikizwa kwenye damu na nyama na Mungu.
Yeah.
Mungu kukushusha kwenye kabila fulani, kwenye ukoo fulani, kwenye taifa fulani, ni kufatana na tabia ya taifa hilo, kabila hilo na ukoo huo, kwamba utakapovaa vile ile damu ya ule ukoo na lile kabila, unatoka na vile vinasaba ambavyo ndivyo vitakavyokusaidia kutimiza zaidi kusudi la Mungu alilokupa.
Amen. Ndio. Sawa. Ni kweli. Amen. Ndio. Amina. Oho. Amina.
Kila kabila lina tabia zake, na hizo tabia ziko tabia nzuri Mungu alizozitengeneza.
Amen.
Kama ziko mbaya, manake shetani amebadilisha
Ndio. Kabisa kabisa.
ili aweze kucontrol ukoo.
Ni kweli.
Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13, na anasema yule mnyama aliyemuona alikuwa na sura tatu, ambapo sura ya kwanza simba, ya pili dubu, ya tatu ni chui.
Amen. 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 Yes. Amen. Chui.
Hawa ni wanyama ambao wanaogelea katika damu masaa 24.
Amina.
Wawindaji hawali mizoga, wanakula damu fresh.
Yeah. Amen.
Manake hawaogopi kitu kinaitwa uhai, hawaogopi kitu kinaitwa damu.
Uhai. Damu.
Wanaoperate kwa wanaogelea kwenye damu muda wote.
Amen.
Wanararua, wanawinda, wanakula na kunywa muda wote, wanaua muda wote. Na Biblia inasema huyu ni mnyama mmoja, lakini ana nafsi tatu: nafsi ya simba, nafsi ya dubu, nafsi ya chui.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na anatokea baharini, tokea kwenye maji.
Kabisa.
Yule mnyama ana vichwa 7 na pembe 10.
Amen.
Na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru.
Ndio. Makufuru.
Jina la makufuru ni jina aliupendezi ulimwengu wala alimpendezi Mungu.
Amen. Amina. Kabisa.
Jina ni hatima, kuitwa kahaba, jambazi, mchawi, mshirikina.
Hatima. Amen. Eh. Ndio. Amen.
Hiyo si hatima nzuri.
Eh.
Tapeli si hatima nzuri,
Eh.
kwa sababu mbingu zinawataka watakatifu na mifumo ya dunia inawataka watakatifu.
Amen. Amina.
Ndio maana baba wa taifa alisema ikulu ni mahali patakatifu na panahitaji watu safi ndio wakae pale,
Eh. Amina, amina.
wasio na makando kando.
Kabisa.
Dunia inawataka watu waaminifu na mbingu inatafuta watu waaminifu.
Eh. Amina.
Mungu akamwambia Miriam na Haruni, akiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwake kwa ndoto na kwa maono na kwa ufunuo, lakini sio kama kwa mtumishi wangu Musa.
Ndio. Eh. Eh. Amen. Amina. Ndio. Eh.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu.
Oho. Aya.
Kwake yeye nitasema uso kwa uso na sura yangu ataiona.
Amen. Amina. Oho.
Kwa nini? Uaminifu.
Uaminifu.
Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Kwa kuwa huioni kesho yako, lakini unataka kesho iliyo bora, kuwa mwaminifu.
Amen. Oho. Amina.
Unamwamini Yesu, uko sahihi.
Ndio. Eh.
Mwaminini Mungu, mtathibitika.
Oho. Ni kweli.
Waaminini manabii zangu, mtafanikiwa.
Wewe. Amina, amina.
Manake unapomwamini Yesu ni jambo moja, Yesu kukuamini wewe ili akufanye kuwa kiongozi, akutume kwenye jambo fulani, akutume kwenye kusudio lake, akutume kuyafanya mapenzi yake, akutume kulitumikia agano lake, inategemea uaminifu wako katika kuzishika amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Ndio. Sawa. Amen. Ndio. Uaminifu. Amen. Amina.
Kuwa mwaminifu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu hataki watu vigeugeu.
Eh!
Anataka yule ambaye amemwamini Yesu, hata mvua ikinyesha imani yake iko pale pale.
Ndio. Oho. Ay, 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 ay.
Mafuriko yakija, imani yake iko pale pale.
Ndio.
Giza zito, imani yake iko pale pale.
Amina. Ndio. Amen.
Jua kali, imani yake iko pale pale.
Ndio.
Vita kali, imani yake iko pale pale.
Amina. Ndio. Amen.
Bado atatumaini hata ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Amina. Ndio.
Anataka mtu mwaminifu ambaye akengeuki, atafuti shortcut.
Eh. Eh. Amen. Ndio.
Ameshaamua kutembea na Yesu Kristo kuanzia ujana wake mpaka uzee wake, na hawezi kutengwa naye.
Oho. Ndio. Amina. Ay, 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 ay.
Na mwezi wa 8 ni mwezi wa kuimarisha agano lako na Yesu.
Oho. Wewe, wewe, wewe.
Imarisha agano lako na Yesu.
Amina.
Asema mnalo jina la kuwa hai, lakini mmekufa ndani yenu.
Amen.
Sema ameni ya radi.
Amen.
Leo lazima tulifufue agano lako na Yesu, na kusudi lako na Yesu Kristo lazima liamke kutoka katika usingizi mzito.
Amen. Oho. Amen. Amina, amina.
Uko tayari ama uko tayari?
Niko tayari.
Kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 2 na mstari wa 13.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wake wa 13.
Ndiyo, hebu soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na pajua ukaapo,
Mahali unapokaa na pajua,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
lakini hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Yes.
Endelea.
Nawe walishika sana jina langu.
Na jina langu umelishika sana. Endelea.
Wala hukuikana imani yangu,
Na wala hukuwahi kuikana imani yangu,
hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, ambaye aliyeuawa katikati yenu.
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Hapo mahali anapokaa nani?
Shetani.
Anapokaa shetani. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Uhusiano wa kiagano uliokufa binafsi.
Amen.
Yako mahusiano yaliyokufa kwa sababu ya mila za kifamilia na za kiukoo.
Amen. Yeah.
Wanakufa watu fulani katika familia, mnaenda kwenye mazishi yale, kumbe yale mazishi yamelenga kukuvurugia uhusiano wako na nani?
Amen. Sawa.
Na Mungu.
Tusaidie Bwana Yesu.
Si kila msiba na si kila kifo ni kifo kimekusudiwa na Mungu.
Amen. Ndiyo. Kabisa.
Mashetani yanaweza yakaandaa kifo feki. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa anatekeleza suala la wito.
Amen. Ndiyo.
Sema amen ya radi.
Amen.
Alikutana na Petro akiwa anavua samaki, akamshangaza kwa miujiza mikubwa ndani ya bahari, alafu akambadilishia nafasi, akamwambia kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa nani?
Amen. Yes. Oho. Amina. Amen. Oh.
Wa watu.
Watu.
Nifuate, nataka kukupa taaluma nyingine ya kwenda kuvua nini?
Yes. Amen.
Watu,
Watu. Yes.
badala ya kuvua nini? Samaki.
Samaki.
Una uzoefu wa kuvua viumbe visivyo na akili na ufahamu, lakini sasa ninakubadilishia kazi, utaenda kuvua viumbe vyenye nini?
Amen.
Akili na ufahamu, ambavyo vina uhusiano na Mungu
Oho. Amina. Hey.
binadamu.
Yes.
Na hawa ndio viumbe hatari sana kudili nao.
Hatari.
Mungu mwenyewe alisema mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote za ujana, tokea ujana wake.
Hey.
Kwa hiyo roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu, siwezi kushindana naye.
Amina. Kabisa.
Kwa nini? Ni kigeugeu,
Hey.
anabadilika. Mafanikio yamefichwa ndani ya watu, utajiri umefichwa ndani ya watu, hatima za watu wengi ziko ndani ya watu wengine.
Amen. Yes. Amina. Watu.
Hao watu ukifarakanishwa nao, hayo mafanikio utakaofanya nini?
Hey.
Uyaone.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Mungu anapotaka kukuinua atakukutanisha na mtu wake.
Sawa. Oho.
Manake wako watu ambao wameagizwa vitu na Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Kwa wengine hawafunguki, kwa wengine hawawezi kufanya chochote, ila kwako akikutana na wewe namna hii, moyo wake unayeyuka, kiburi chake kinafyatuka, kila kitu kinarudi chini, mpaka atekeleze alichoamriwa na Mungu.
Ndio. Hey. Oho. Amina. Amina. Ay, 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 ay. Hey.
Akimaliza ndio akili zake zinaweza kumrudia.
Amen.
Hiyo amina ndogo, tafuta mahali pengine pa kuipeleka.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo lazima ujifunze,
Amen.
kila ambaye Mungu anamsogeza karibu na wewe, kuna mawili: aidha amekuja kwa mabaya ama amekuja kwa mazuri.
Sawa. Amen.
Usizani wanaokuja kwa mabaya wote wanatumwa na shetani.
Eh.
Hata wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya nini? Ya ubaya.
Baya.
Lakini kama uhusiano wako wa kiagano na Yesu uko sawa sawa, Hata shetani atumie watu wa ngazi ya aina gani, bado utawashinda.
Ndio. Eh. Ndio. Ay, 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 ay.
Watashindana lakini hawatashinda.
Hey. Ay, watashinda.
Hawawezi kukushinda.
Amen.
Wachawi ni watu,
Eh.
sio mbuzi, sio mbwa wala kondoo.
Eh. Watu hao.
Ni binadamu kama wewe.
Ndio.
Wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Eh. Eh. Kabisa kabisa.
Mashetani ni binadamu, wamevaa ngozi na sura za kibinadamu, lakini ndani wamejaa sumu ya nyoka.
Ndio. Nyoka.
Wana uwezo wa kukumeza ukiwa mzima mzima.
Eh.
Wana uwezo wa kukugonga kisigino wakakuachia sumu kali ya kujeruhi hatua za maisha yako.
Ndio. Kabisa.
Ni binadamu, ni binadamu. Lakini uzuri wa Yesu Kristo, mtu mwenye agano na Mungu, mtampangia kifo, mtaandaa jeneza, mtachimba kaburi, lakini mtashangaa
Ndio. Amen. Oho. Aya.
Mungu atakachokifanya.
Aya, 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 aya.
Mtapanga siku ya kifo, mtapanga tarehe na muda, lakini mnashangaa anavuka ile siku.
Ndio. Ndio. Ghafla.
Amevukaje?
Eh.
Hamjui. Hiyo siku mlioipanga wote kwenda kumuua, mnapigwa nusu kaputi, mnalala usingizi wa kukoroma.
Oho. Eh. Ndio. Wewe, wewe, wewe.
Mnakuja kushtuka ni saa 12 ya jioni, siku imepita na yule jamaa kashavuka, yuko ng'ambo.
Hey. Ay, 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 ay. Ndio.
Nini kimetokea?
Amina.
Mungu amewapumbaza, kwa sababu kuna watu wanatembea wamebeba agano la Mungu ndani yao.
Ay, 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 ay. Ndio. Ndio.
Kuna watu wanatembea wamelivaa kusudi la Mungu ndani yao.
Amen. Ndio.
Kuwatoa uhai.
Eh. Oho.
Wanachoropoka kama kambale.
Wewe, wewe.
Mnamkusanya, mnaojikusanya, asema leo ni pale tunakwenda kumalizana na wewe kwenye shimo lile, tunakwenda kukudumbukiza, biashara yako imekwisha.
Leo. Eh, Ndio. Eh.
Wanasafiri na wewe, wamekubeba, wakiwa njiani wanakaribia kwenye shimo, stori zinabadilika, wanaanza kuhadithiana vitu vya ovyo ovyo.
Ndio. Ndio. Ghafla. Ghafla.
Ghafla wanafika kwenye shimo, wanakuta wewe haupo na unapita katikati yao kama Kristo aliyebeba agano jipya.
Aya. Wewe. Ay, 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 ay. Amina.
Kristo alikuwa amebeba agano jipya.
Eh.
Unamuua uanzie wapi?
Wapi? Yes.
Kinatokea chochote.
Oh.
Anaweza hata siku hiyo simba ambaye amezoea kula nyama kuwinda, hiyo siku anashindia majani,
Eh. Ndio. Oh.
anakula nyasi.
Eh.
Nini kimetokea? Mungu ana watu wake, wale wenye njaa na kiu, walioshindishwa siku 7 bila kula chochote, ili kwamba wakiona chochote kinachotokea mbele yao wakirarue.
Ghafla. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Aya.
Hiyo siku matumbo yamejaa, wanajikuta wameshiba na hawajui wamekula nini.
Amen. Oh.
Unatumbukizwa katikati yao kama Danieli, ili uliwe, utafunwe.
Ndio. Hey. Hey. Hey.
Lakini simba wakikutazama namna hii, wanakuona simba mwenzao na hawawezi kula nyama ya simba mwenzao.
Ndio. Ay, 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 ay. Amina, amina.
Nini kimetokea?
Yes. Ghafla.
Usicheze na watu waliobeba kusudi. Usibebe na watu walio agano na Mungu.
Ndio. Wewe, wewe.
Hawafi kabla agano lao halijatimia.
Ay, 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 ay.
Hawafi kabla kusudi lao hawajalitumikia.
Amina. Ongeza kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa. Mnabana lakini mtaachia.
Ay, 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 ay.
Mnafanya vita lakini kitaeleweka.
Ay. Ay, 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 ay.
Sema amina ili uweze kubarikiwa sasa.
Amina.
Hiyo amina kidogo ungetafuta sehemu ingine.
Amina.